Jezi nyeusi Yanga yazua jambo. Jezi nyeusi ya Yanga imezua jambo baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB kuziandikia barua klabu zote za Ligi Kuu kuhakikisha zinafuata na kuheshimu machaguo ya jezi za nyumbani na ugenini kwa mujibu wa kanuni. Yanga ndio imekuwa ikizitumia jezi hizo mara kwa mara kwenye michezo ya hivi karibuni nyumbani na ugenini, lakini ameibuka mapya, sio Yanga tu ambao wamekuwa wakivaa chaguo la tatu la jezi, na ndiyo maana TPLB imetuma barua kwa timu zote. Chombo kimoja cha habari nchini hivi karibuni kiliripoti kuhusu jezi nyeusi za Yanga kuonekana zenye bahati ya kuipa matokeo mazuri kila inapozivaa, huku ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe akionekana kukubaliana na hilo, na kiungo nyota Yanga Feisal Salum almaarufu kama Feitoto alisema inawajengea ari ya kupambana zaidi. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, ofisa habari wa TPLB Karim Boimanda alisema sio sahihi kisheria na kikanuni, ndiyo maana ameamua kuziandikia barua timu zote zinazokiuka kanuni hiyo kwa kuzitaka kuhakikisha zinazingatia. Na nukuu kilichozungumzwa. Yanga inazungumzwa sana kwa sababu hadi wao kama timu wamekuwa wakiipigia kampeni jezi yao nyeusi kama ndiyo inawapa matokeo, na ndiyo maana kila mmoja anahitaji ya timu hiyo. Lakini sio kweli ni wao pekee wamekuwa wakitumia jezi yao zaidi, alisema na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, ni timu nyingi zimekuwa zikikiuka taratibu na sheria kwa kuvaa jezi ambazo ni za ziada na sio machaguo yao ambayo ni rangi ya nyumbani na ugenini. Jezi namba 3 ni maalum kwa ajili ya kutumika endapo timu zitakutana zinakuwa na rangi ambazo zinafanana, lakini hivi karibuni kuna baadhi ya timu wanatumia kama jezi ya kuvaa nyumbani na ugenini. Kanuni namba 17 kipengele cha 5 inasema timu zitaheshimu uchaguzi wa rangi za sare zao kwenye michezo ya nyumbani na ugenini au katika mazingira ya mgongano wa rangi. Endapo itatokea timu ya nyumbani kukosa uzingativu wa rangi sahihi kwa sare zake kwa mechi za nyumbani, katika kikao kitangulizi cha MCM, timu ngeni itakuwa na haki ya kwanza ya kuchagua rangi ya sare katika mchezo husika. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.